Tumeangalia shule karibu 3 au 4 ambazo kwa miaka mitatu mfululizo tumeangalia tabia ya wanafunzi waliopata division 1, 2, division 3, division 4 na division 0 na kuona kwamba bado kuna wanafunzi wengi ambao wamedondokea kwenye daraja 0. Hoja yetu ya msingi ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa, ikiwemo sekta ya afya, barabara na kadhalika, tukiangalia kwenye sekta ya elimu tu, maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 5 wanakuwa ni asset katika taifa. Kuwa asset maana yake ni angalau kuwa na matokeo mazuri yanayoweza kusaidia wao kuwa na mchango mzuri katika taifa letu. Tumepanga na kuweka mikakati kadhaa kwamba kila mzazi anapoyaona maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais ajaribu kujiposition na kujiangalia yeye kama yupo katika maendeleo hayo. Kwa mfano, katika sekta ya elimu na katika sekta ya vyuo vikuu, je, mzazi umo? Mwanao yupo? Katika shule za sekondari za form 5, je, mzazi upo? Je, mtoto yupo? Sasa kila mzazi akishajiona kwamba yupo ama hayupo, itakuwa ni namna ama itakuwa ni hatua moja kubwa ya wazazi kujitambua zaidi ili kuhakikisha wanakuwa na mchango mkubwa kwa watoto wao na hasa wanapokuwa mashuleni. Tunafahamu zimetolewa sababu nyingi, sababu za utoro, sababu za usafiri, sababu za kukosekana kwa vyakula mashuleni, sababu zingine nyingi ambazo zimetolewa, lakini kwanza tumesisitiza umuhimu wa kuingia kwenye tafiti za kina ili kuweza kugundua na kubaini nini sababu zinazopelekea kuwa na the same factors shule hii kufaulu na the same factors shule hii kufeli. Kwa hiyo inawezekana pengine kwa kuna vitu vingi ambavyo mwisho tutajiridhisha. Tumehitimisha kwamba sasa muda si mwingi tutakaa vikao kati ya wenyeviti wa mabodi wa shule zote za sekondari, kukaa na wenyeviti wa mabodi wa shule za msingi, kukaa na walimu pamoja na wazazi na kuweza kujadili kipengele kwa kipengele na kuweza kuona kila mmoja anahusika na kipengele gani, tuweze kubadilika, tuchange ile kacha yetu ya kila wakati kujilalamisha na baadhi ya vitu ambavyo vitatupelekea kufeli na kutotumia resources za taifa letu kwa manufaa yetu wenyewe. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema wazazi tuna wajibu wa moja kwa moja wa kulea watoto wetu. Baada ya mtoto kuzaliwa, sasa mzazi unapokea jukumu la kumlea mtoto ili mwisho awe human capital ambayo ni asset na sio human capital ambayo ni liability. Tukienda kwa namna hiyo, watoto wetu wanaweza kucompete sasa katika ulingo wa ajira wa Afrika, Afrika Mashariki na hata duniani kote.
Sasa imetusaidia na ameshatupatia maelekezo. Tutakaa na wakuu wa shule, tutakaa na wadau wa shule, tutakaa na bodi za shule kutizama kwa mapana zaidi tunawezaje ndani ya muda mfupi na muda mrefu kutoka kule kwenye 0 na 4 zipande kidogo zifike kwenye division 3 na 1 na 2. Tuna imani kwa miundombinu tuliyoiweka mwaka huu, mwelekeo wa kibajeti tuliojielekeza kwenye elimu, yani katika maana ya kuajiri walimu wapya wa masomo ya hesabu na sayansi kama 200 hivi, kuongeza ujenzi wa sekondari kubwa kama mbili zenye thamani ya bilioni 6, lakini vile vile kuendelea kukamilisha shule za sekondari za ghorofa ambazo mwaka wa bajeti uliopita hazikukamilika. Tuna imani ndani ya miaka michache mitatu mpaka minne suala la wanafunzi kukaa chini litakuwa historia ndani ya Temeke, lakini suala la upungufu wa madarasa nao litakuwa halipo, na kwa kiasi kikubwa sana nadhani mnajua Temeke kwenye idadi ya wanafunzi inaongezeka kila siku. Kwa hiyo ukiweka ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi unajikuta mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi wengi sana. Hawa 200 tumegusa tu kwenye masomo ya sayansi na mathematics. Tutaendelea na crash program, lakini tutatoa wito vile vile kwa vijana waliomaliza university na vyuo vya elimu waje tusaidiane katika maana ya kujitolea.
Pamoja na shule zetu hizi kwa Temeke kuonekana zingine bado zina kazi ya kufanya, na kimsingi tumeshakutana na walimu wakuu, amini wakuu wa shule mapema Januari, tukazungumza kwa upana na kwa kina namna gani tuenende 2025. Lakini pia tukaelezana waende na wenyewe Wakakae na wazazi. Kama ukichukua hao walimu wetu hapa wamesema wameshakaa, ukienda halmashauri zingine pia wamekaa na wazazi, ili tupate muunganiko mzuri wa matokeo ya mtoto ambayo yataundwa kati ya mwalimu pamoja na mzazi ambaye ndiye mtoto anakotokea. Kwa hiyo tunaamini kwa mwaka 2025 ikichukuliwa na shule zetu hizi za Temeke pamoja pengine na matokeo ya kikao chako na ziara yako hii, mwaka unaokuja basi utakuwa mwema mwema zaidi kwa ajili ya matokeo. Lugha ya kufundishia ni kweli, hii ndio sera ya nchi yetu, tuna lugha mbili za kufundishia na hatuwezi tukasema sisi tu Temeke. Wazungu wakija hapa wanachukua at least 3 months, anaanza ABCD. Sisi manake kuna sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tufanye kazi ya ziada zaidi. Na mwaka jana, mwaka juzi tulihangaika sana na lugha ya Kiingereza, sababu tukiweza mtoto huyu at least kusema kidogo, inawezekana akapata kitu. Sisi tunapotaka watoto waseme, kama sisi hatusemi lugha hiyo, inakuwa changamoto sana kwa watoto wetu hao. Swala la usafiri limezungumzwa na kama changamoto, ni kweli tunapokwenda nyumbani na asubuhi tunapokuja kazini tunakutana na makundi makubwa huko. Tunatamani mheshimiwa wetu wa mkoa, mwalimu, kwa nafasi hii nadhani Dar es Salaam tunatakiwa tusijutie. Wako asubuhi tutakutana na askari wetu wanaokimbiza magari asubuhi. Natamani sana wanafunzi yaani askari akiwaona wanafunzi hao, gari iliyopo ni ya kukamata, pakia at least watoto 5, at least watoto 10, at least watoto 20 waweze kuwahi shuleni kulikoni hao watoto waweze kuendelea kukaa kwenye stendi hizo au kwenye vituo hivyo.